Yes, wandugu wapendwa, habari yenu? Sisi huko kabisa si vizuri kabisa. Na sema kama tumeamka kwa neema ya Mungu katika asubuhi ya asubuhi, tukiwa wenye kukaa chonjo, tuangalie ni kitu gani kinachoendelea kabisa hapa mjini kwetu. Mpaka hivi tungali chini ya ulinzi wa masasi usiku mzima, nakwambia kama mambo ni hatari. Uwanja wetu wa ndege ungali ndani ya mikono yetu, mpaka Rusayo ingali mikono yetu. Kilijiwe walionekana huko ngambo za Kilijiwe, na lakini wazalendo wanaendelea kusema ya kwamba wamesha kumrudisha nyuma. Na hapa tunaendelea kuangalia eske ni kitu gani kinachoendelea. Hatutaacha kuwapatia habari, labda tutakuwa tumekawa ili tuone habari gani tunaweza tukapane, ili kwamba mahali ambapo unapokuwa na wewe uelewe mambo jinsi ilivyo. Ni kusema kuna baadhi ya watu wengi ambao wako wanatuma mavideo mbalimbali mbaya ya kusisimua watu na kuambia watu ya kwamba Goma tombe, Goma tombe, jusqu'à maintenant Goma n'est pas tombé. Wengine wanasema ya kwamba waaskari wamekimbia, wameenda Bukavu. Naona hata mavideo ya watu ya waaskari ambao wako wanasema ya kwamba wamechoka, wamepigana lakini hakuna kitu, na wameogopa kifo, wamekimbia. Ili ni mavideo za waadui. Fanyeni angalisho, fanyeni angalisho, fanyeni angalisho. Nataka kuambia katika usiku huu kwa sauti ya chini sana ambao niko nimesema, labda mtajitahidi kusikia, sababu nimezungukwa na waaskari wengi hapa nyumbani, wako chini, mimi niko juu. Nataka kuwaambia ya kwamba Goma watoto wa mgini wanaendelea kujipigania na wanaendelea kufanya kazi kama inavyotakiwa. Goma haijaanguka mikono ya adui. Goma ingali mu mikono yetu. Goma ingali mikono ya wazalendo. Goma ingali mikono ya FARDC. Waaskari ni wengi sana hapa, waaskari wengi sana wa Burundi, wengine ni waaskari wa Afrique du Sud, wanakuwa wengi sana hapa na mambo kabisa ingali wanachunga airport vizuri sana, wanachunga radio RTNC vizuri sana, wanachunga hospital generale vizuri sana. Rompwe zote zimezungukwa na maaskari wengi. Alors tunachunga tuangalie kitu gani, sababu ni mchezo wa vita, hatujajua mpaka hivi kinachoendelea, ila tunaona vita hii si kama vita vile vilivyopita, si kama vita vile vya 2000, vya 2012. Hii vita moja ni kali mno, ni kali mno. Najua vita vya 2012 havikukuwa hivi, lakini hii ni kali mno, ni kali kabisa. Kwenye huko ujue kama vita hii ni kali, ni kali. Yaani tulikuwa tumevisemea mbali, sasa hivi tumeanza kuiona sisi live kwa macho yetu. Yaani wandugu wapendwa, Goma imekuwa kabisa mahali pa waaskari. Labda tujue tutakapofika saa 12 ya asubuhi, sababu saa hii iko saa 9 za usiku. Tutakapofika saa 12 za asubuhi, hatujue kama vitakuwa namna gani.
Tujue kama vitakuwa namuna gani. Mambo ni hatari. Ndugu yetu kwa ufundi huko amewatumia mavideo mengi sana kwa ufundi, ametuma kabisa, na wengi wameona vinavyopitika hapa kwetu, ila kuna watu ambao wana roho mbaya, kuna wazalendo, kuna wa FARDC ambao wako wanapiga masasi kwa kuiba hapa mvile. Masasi mko mnasikia mara nyingi ni masasi ambao iko biko wanafungua maduka za watu, wanatoa vitu, chakula, wanatoa chakula, wanatoa vitu fulani fulani. Kia masasi ni mengi sana, wanatoa vitu, wanatoa chakula, wanaenda. Ndugu mpendwa, tunaendelea kabisa na kupigana tu, tunaendelea na kuangalia tutafanyaje. Hivi wamoja wamelala chini ya vitanda, wengine wako wanatembea waangalie jinsi gani mambo itakuwa. Ba refugee ni bengi sana na wako nje hadharani. Hivi hatujajua kabisa ni kitu gani tutaweza tukafanye, ila tunakusalimu wewe ambao unakuwa huko Amerika, Oceania, Asia, Bukavu, Goma, mtuombee. Tunawapa salamu, lakini salamu zetu zimeanguka na kusema ya kwamba mtuombee. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe ni mimi, niko hapa nikiwaambia ya kwamba mambo imechafuka. Ye baba, nakwambia kama mambo imechafuka, ila hatutaacha kuwapa moja kwa moja habari zetu. Ya. Unasemaka na uyaona wewe mwenyewe, ujisikilie kwa mwili yako. Sasa hapa ni hatari, wewe mwenyewe jisikilie kumwili yako. Wale ambao wanasema ya kwamba Kongo imeisha kuvuka Gisenyi wanasema uongo. Kongo haijavuka Gisenyi, ila mipaka mpaka sasa hivi mipaka haijatangazwa kwamba imefunguliwa. Hapana, haijatangaza bado. Ni kusema ya kwamba mambo ingali katika katikati, hatujajua jinsi mambo italamuka asubuhi asubuhi, ila masasi kuinalilia ngambo za pili kule mbali, ngambo za aeroport, ngambo za Virunga, cho kwenye masasi mengi iko inalilia, na hapa watu wamekosa watafanyaje? Wamekosa kabisa. Ni hatari, ni hatari ndugu zangu, yaani ni hatari, ni hatari. Tafadhali, tafadhali tunaomba kabisa nguvu za maombi kwa watu ambao wanakuwa Bukavu. Tunaomba nguvu za maombi kwa watu ambao wanakuwa mahali na mahali. Mjitahidi muombe Mungu na muombe watu wa Goma, sababu mambo imekuwa makali, imechafuka. Tunawasalimu nyote ambao mmekuwa Uvira, Burundi. Salamu zetu ziwafikie kabisa vizuri sana, ziwafikie. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe ataendelea kuwapa moja kwa moja habari jinsi zinazokuwa. Yaani tutakuwa tunawapa kabisa, hatutachoka, tutawapa. Naona watu wengi wameniandikia kwenye WhatsApp, wengine wameniita, wengine wamenikosa, lakini mimi niko kwenye WhatsApp yangu, na hapa unaweza ukaniandikie, unaniandikia message, inaweza kuwa vizuri sana, na hapa tutaendelea kujadiliana katika maandishi ama audio. Usiniite, niandikie kwenye audio ama uniandikie kwenye maandiko, itakuwa mzuri sana kabisa, na hapa tutakupa moja kwa moja jinsi vinavyokuwa.
Ndugu zangu, tulikuwa tunasemea mbali, sasa hivi vinafikia na shie kumacho yetu. Vinafikia kumacho yetu, na M23 iko imesemea ngambo za MONUSCO kule yulu, ndio kwenye piko wanasemea. Donc ni kusema renfort iliingia ya mingi sana, balikata njia katikati kutoka Kibumba, bakacha bazalendo ngambo za Kibumba, bakapita mu parke ya Virunga, wakaja polepole mpaka ngambo za Rusayo pale kumakaburi ya basoda ya bazungu kule yulu, banakuya mpaka mu Munigi. Hivi sasa biko wanasemea ngambo za Munigi, ndio kwenye biko kabisa basha jestale pale ngambo za Munigi. Maanake ni kusema sai Munigi batu hakuna kutoka munyumba, batu ni kuendelea kabisa, eh? Yani kuendelea chini ya kitanda. Sisi hapa tungali na kaneema, kama unasikia ningali nasema hivi, tungali na kaneema sababu tumelala tumekuwa, lakini hatujajua sasa na sisi vitakuwa je. Inawezekana wajamaa wanaweza bakatufikie, ama inawezekana askari wetu wawasukume tena tuanze kuvisikilia mbali. Lakini kwanza tunamshukuru Mungu sababu sisi tungali hai, tungali tumepumua, tungali tunaona ya kwamba matumaini iko. Basi badanganya sema askari wetu wamekimbia. Hapana, komandema yote ya FARDC ingali hapa, guvernora yote ya FARDC ingali hapa, ila wasivile ambao wametumika ku guvernora njo wako ndani ya manyumba zao. Hatujajua asubuhi bitakuwa namna gani. Administration politique, administration gouvernementale njo bali stope kwanza juu ya activité de guerre. Tulibambiaka mwanze mupigane mbele ya wakati, tunabambia mupigane mbele ya wakati, tuna denonse kwenye badui banafika, tunabambia, lakini waaskari wetu hawakutii, hawakukuwa suple. Sasa binafika, musikie kumwili yenu gisibiko binafika hapa maraba shituko tunasikia masasi ya leta hapa. Ni hatari ndugu yangu, mujitahidi sana, mujilinde na uongo ambayo inatembea kuma reseaux sociaux. Goma ingali mu mikono yetu na kiwanja cha ndege kingali mu mikono yetu. Donc ni kusema Goma haijaanguka yote totalement. Kule Munigi njo kwenye M23 imejisika kule, na M23 iko inaingia mu manyumba, inajifuchika mu manyumba, inajifuchika mu malupango. Wazalendo walishatambua. Alafu sasa wakati wanaenda kuwatafuta kule, njo kuchokoza moto mwingine, panapiga na masasi kabisa, hata itika bamukutane mwele manyumba. Yani ni kusema ya kwamba banaendelea kabisa na kujificha mu manyumba, kujificha mu manyumba. Yani bakiingia fasi wanakutana hamna mtu anaingia, wanaingia pale wanajificha. Na hapa kabisa mambo iko matata, mambo iko matata. FARDC, Wazalendo, CMC, VDP, APCLS, wote wote kwa pamoja wako wanazunguka kwa kuangalia, kwa kupigana. Hakuna blague, hakuna mzaa, nakwambia hakuna blague, hakuna mzaa, hakuna mchezo hapa. Ni bale kwingine, bale kwingine, bale kabisa kwingine.
Yaani nikwambie tu kama mambo iko matata kabisa ngambo za Virunga huko kabisa, masasi kunalia, lakini masasi kunalia ni FARDC wako wanapiga piga tu masasi ovyo ovyo, ila adui hajaingia. Hakuna échange de balles, ni FARDC ambayo iko inapiga masasi ovyo ovyo kabisa, wako wanabomoa bomoa maduka zimwa zimwa ili kwamba wapate chakula. Wako wanabomoa. Inabidi tunabambia ukweli, hatutaficha sisi. Inabidi tunabambia ukweli, hatutawaficha, tuwaambie kweli yote jinsi ilivyo ya mapambano, kweli ya mapambano yote tuwapatie, tuwatilie kusahani tuatilie kusahani kweli yote. Waaskari wetu wamoja wako wanabomoa madepo za chakula ili kwamba watoe chakula. Zaidi sana chakula ndio niko naona wako wanatwala. Wako wanabomoa kabisa, wanabomoa na M23 haijafika kabisa, haijafika. Mabibi ya waaskari wengi wako wanawabeba ngambo za nani, za guvernora kule chini za Himbi, ndio wako wanawabeba. Hatujajua kabisa mahali ambapo wako wanawabeba ni wapi. Ndugu yangu, kuwa mke wa askari na mtoto wa askari, hivi nimeona kabisa uchungu wayo. Yaani nikwambie kama askari iko anatembea na mke wake na watoto ya. Mungu wangu, ni hatari. Tukiamka vizuri kesho nitajaribu kutembea huko Mkaka Tindo niangalie situation jinsi iko, ndawapatia situation ya vita yote tapofika asubuhi, ingali usiku huku kwetu saa za saa 9 za usiku, na hapa kabisa tunaendelea kuwapatia moja kwa moja. Wewe ambao umekuwa karibu na mbali, tunasema jambo kwako. Huko Burundi tunasema habari yenu. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe. Ndugu yangu, huku ni mambo kabisa. Yeah. Huku ni mambo, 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 mimi nakwambia. Ila hatuna woga, Mungu iko atalinda watu wake, na Mungu iko ataendelea kutulinda katika mambo yote ambayo kabisa tutaendelea kuwapatia habari zote jinsi zilivyo. Uponde subscribe yako, fanyie na share video hii iende kwa watu wengi ili kwamba wapate kutusikia. Bandeko na biso ya Kin, bandeko na biso ya Lubumbashi, bandeko na biso ya epai misusu, biso awa na mboka ya Goma toza kaka na kati ya elengi ya masasi. Bapiki na biso bazo kocontrôler ville de Goma, bacontrôler ville de Goma, aéroport na biso eza na maboko na bango, na nini, na hôpital général to na radio nationale na biso oyo RTNC eza na kati ya maboko na biso. Tina tango oyo tozokobundana, bazalendo bazokobundana na FARDC ezokobundana na bapaya oyo ba Burundi bazokobundana. Me biso ba civile, biso nyonso toza na kati ya ndako, kokita te ata na toilette. Il faut tia ata mwa Chantal na kati ya ndako na yo, po soki oyoki kosuba, kende kosuba na Chantal, parce que awa biloko eza makasi, eza makasi, eza makasi. Tolingi bino nyonso bosambela mpona bato ya Goma po bitumba esila. Bitumba eza mabe, masasi nde masasi, bobundana no bobundana bango, biloko eza mabe, eza mabe bandeko, bandeko nayebisi bino biloko eza mabe. Lelo oyo na tango oyo tosi tolobaka awa, masasi elela na kati ya Virunga awa na quartier Virunga, Avenue Office D na Office Premier, pene pene ya marché oyo marché national ya biso ya Virunga nde masasi ezokobeta mingi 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 mingi. Masasi oyo tozokoyoka eza masasi ya FARDC. Bamingi bazoluka bilei na kati ya badépôts mingi mingi ya bapopulation, so bazokofungola badépôts mpo baluka biloko ya kolia. Ndenge masasi eza mingi awa na ville de Goma, mais toyebi te soki eza nini na kati na bango, mais bakobeta masasi, baoyo bazokobeta masasi mingi mingi eza FARDC nde ezokobeta.